Ongea bwana.
Muko sawa?
Waliingiza yote.
Yes, sauti.
Mbona unalia machozi?
Okay, kwa majina utaniita NJ.
Si ukweli ukweli.
Alafu nataka kuongelea hii mada ya Kawira Mwangaza. Kawira, sisi hatukujui.
Sioni akikuja.
Mimi ninajua Kisumu County. Lakini kama unarudisha nchi nyuma, kila siku ni Kawira, kila wakati ni Kawira, unasumbua watu. Kawira, tafadhali, tafadhali Kawira, kubali yaishe, wacha kaunti yako iendelee, wachia hao hiyo kiti, ukae kwako kule mali yako. What I know, you have enough to consume. Uko na pesa ya kutosha, usisumbuliwe. We ni mama mkubwa, uko na mali. Wachia hao watu wachukue mwenye wanataka kuchukua. Sasa ni mara ya tatu, saa hizi ni mara ya tatu hii kesi yako imekuwa pale, ndio hii inarudi Senate
Mimi nataka msimame. Utaweka ndio avoid.
na hao ma MCA wenye wali forward hiyo motion,
Ako wapi? Sijakuja ongea.
lazima hata nyinyi pia mchunguzwe. Ni kwa nini muko na huyu mama kabisa? Ni kama kuna kitu mnafanya si sawa, ni kama kuna kitu mnafanya si sawa. Senate under investigation kwa ma MCAs, hiyo kando.
Sema.
Niko kwa Jimmy,
Hiyo jina hata watu wengi imeuza.
Jimmy Wanjigi, you have a right as a man, you have a right as a Kenyan, and you have a right as a father of this nation.
Kawaida. Moshi.
Simama, we ni mwanaume.
Moshi. Moshi. Ni wewe unaongea.
Wenye wanataka kusimama wasimame. Hata Martha kama anataka asimame. 2027 inakuja, hapo ndio tutajua kati ya mbivu na mbichi. Msiwache kurusha ma threats, hizo vitisho ndogo ndogo, hizo kizungu kubwa kubwa munaongea hapa. Wachana na kizungu. Jimmy wacha simame is enough. Wacha Gachagua simame. Hii Kenya si ya mtu mmoja ama wawili au watatu. Hata kama kuna mtu Masaini, wacha simame. This is a democratic nation and we must make it in practice. Lazima. Waluhya, simama, simama.
Wamekaa.
Hapana, wamekaa.
Time out.
Simama, wachaneni na speaker, toka kwa speaker, enda ukuwe president.
Omosh. Usiongee kidogo.
Kila mtu asimame. 2027 ikifika ndio hiyo, tutasema we umetosha, weka kando. We umetosha, weka kando. Na msiache kurusha visungu yenye hata mimi sielewi. Ati mnakataza Jimmy. Na Jimmy has been on our side, we as Luos. This is what we must say. Jimmy ndiye alikuwa attacked because of Raila Odinga. Mpaka Raila akaenda kwake 7 hours wakiwa attack kwake nyumbani. Mbona mkuongea? Jimmy alikuwa mzuri. Bwana, we must be fair. This time bado hata siasa ijaanza. Saa hii ni kufanya kazi kwa wale wenye walielektiwa, wenye walichaguliwa, wanachapa kazi. Wacha wachape kazi, na ikifika wakati wa siasa tutaambia Jimmy akae kando ama aendelee. Anyone feeling that is enough. Kenya ni wazi na imekaribisha kila mtu. Mr. Speaker, I want to wind up with this.
Wind up.
Kama mwanasiasa yeyote anatumia youth kuenda kwa barabara, alafu ukishikwa pale anakugeukia, we are warning you politicians.
Yes.
And we want to warn you, kama hauwezi simama na sisi mpaka wakati wa shida, we will come for you. We will come for you. We, I and my wife. Yes.
You and your
I and my wife.
Hey, hawa.
We will come for you because we can't be shot, you are silent. We can't be arrested, you are silent. We can't be beaten like snakes and you are still silent. Na sisi pia tukirudi tunyamaze kama youth, you come for us. Mnakuja kutuambia twende hii tufanye rally ndogo ndogo. We will beat you. We will beat you. Round hii, I want to tell this nation that youth wameerevuka. Hakuna youth mwenye atakubali kutumika.
Yes.
Hakuna youth ambaye atatumiwa na mwanasiasa kiholela.
Yes.
Thank you so much, Mr.
Yes.
Speaker.
Yes. Sisi kama jamii ya Waluhya.